Lakini issue yangu, is it right TFF ihold fedha na kuanza kuzikata bila makubaliano ya mwenye fedha? Yani issue yangu, je, walikuwa na, yani bado swala hili halina uwazi.
TFF kama umesikia vizuri.
Hilo swala bado halina uwazi.
Kwa
Na tunasema kuna matatizo ya uongozi bora. Sasa je, ni kwa TFF au kwa Yanga? Kashfa na TFF wanapatwa kujiclear bado. They have to clear themselves. Yani
Barua ya TFF umeiona haijajitosheleza.
bado hawajajiclear. Hata watu wataalamu wa masuala ya fedha watasema bado hawajajiclear. TFF wawe makini, wadhamini wasije wakaanza kuona wadhamini wengi sana, hasa taasisi kubwa na hasa hizi za fedha zinataka kuwa na jina jema.
Kwa hiyo TFF waangalie wadhamini sio akakimbia.
Ya, hilo nalo ni muhimu sana. Sio tu hiyo Federation Cup, hata ligi kuu. Watu wanaweza kaanza kuchokonoa sasa hivi, je, zawadi za NBC Premier League na washindi, je, zinatolewa wakati wake na hii mikataba yake ipoje? Kwa nini Yanga wameraise issue sasa hivi kama miaka minne yote ilikuwepo?
Ndio hapo najiuliza kwa nini Yanga miaka yote hiyo wanasema wanatuma barua tu na
Ndio kwa maana nasema huu ugomvi uliotokana na mambo ya dabi unaanza kuleta mambo mengine ambayo hakustahili hata kuwepo.
Kuna haja ya TFF kukaa na pesa ya mshindi kwa sababu tunaona unashika hela ya mtu ambao sio ya kwako. Kwa nini mshindi anayepatikana inawezekana akawa ni Simba, Yanga, akawa Singida Black Stars, akawa Mbeya City, ameshinda muda huo wampe hela yake. Kwa nini wanakaa na hela?
Mbona mifano ipo wazi, hata goli la mama hela yake mtu anashinda pale, mpiga goli mbili, Mheshimiwa Msigwa pale anatoa hela yake, wanaondoka.
Uone labda ndo wasiwasi wa wadau kwamba kwa nini ukae na hela ya mtu muda mrefu afu bado unasema na kwa sababu unadaiwa hela. Manake Yanga alikuwa anaenda kukopa hela yake mwenyewe TFF wakati atakiwa iwe kwenye akaunti yake.
Maelezo haya hata mimi sijayafurahia ambayo TFF imeyasema.
Bado tunaendelea kuzungumza na mwanasheria Advocate Alois Komba, mmoja kati ya wanasheria wachache sana kwa hapa Tanzania ambao wameamua kuweka mizizi pia katika michezo licha ya utaalamu katika masuala mbalimbali ya kijamii ikiwepo kusaidia masuala ya mirathi. Kama una changamoto ya mirathi, njoo uchukue ushauri hapa. Migogoro ya ardhi, mashauri mengine yakiwemo mashauri ya jinai, ya madai. Lakini pia kama una kampuni yako si mbaya ukaja hapa kwa maana ya maeneo ya Magomeni. Kama unaelekea Kariakoo, upande wako wa kushoto utaona kuna bango kabla hujavuka mwendo kasi, upande wako wa kushoto utaona bango limeandikwa Haki Kwanza Advocates. Hapa tunamzungumzia Alois Komba ambaye utampata hapa. Ushauri na mambo mengine utapata hapa, kwa sababu kubwa ni kupata namba. Watajie namba tena ili waweze kufahamu jinsi ya kuweza kufika hapa Haki Kwanza Advocates ili waweze kukufikia kiurahisi. Inawezekana mtu yuko mkoani, namba moja tu watu waishike hiyo waweze kukupigia.
Tunapatikana kwa namba ya 0715 362 544. Hiyo ni Tigo hiyo.
Irudie hiyo.
0715 na 36 25 44. Hiyo ukipiga unampata wakili kiongozi wa Haki Kwanza Advocates ambaye ni mimi mwenyewe, na tunapatikana kama alivyosema jijini Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Mapipa, upande ule wa kanisa kubwa la KKKT, kanisa la Mviringo, wanaita KKKT Mviringo, ushusha kidogo CRDB Bank, baadaye unatukuta sisi katika jengo la C Boys House ghorofa ya kwanza, lakini kuna bango kwa nje kabisa kutazamana kituo cha mwendokasi au daladala kimeandikwa Haki Kwanza Advocates.
Kariakoo
Tuna kaumaarufu kidogo Magomeni, ukimuuliza yoyote Haki Kwanza watakuambia mahali fulani.
na Tanzania kwa ujumla.
Ya tunafahamika na kwa Tanzania, kwa sababu sisi tunafanya sana vile vile msaada wa kisheria, ushauri kupitia simu. Tukipigia simu tutakushauriana na halafu tuna ushirikiano na mawakili wengi mikoani.
Kwa hiyo ukiwa Bukoba nakwambia nenda kwa wakili fulani, wakili fulani atakusaidia. Musoma the same, Kigoma, pote Tanzania tuna mawasiliano na mawakili wetu wengi. Wengine vijana walipita kwetu, lakini wengine wapo huko huko, kwa sababu sisi ni watu tunaofanya sana mahusiano mazuri na wananchi na wakiwepo na mawakili wasomi wenzetu.
Na makampuni ambayo yanaweza kahitaji sasa ili uweze kuyasaidia katika mashauri yao, mikataba na mambo mengine kama hayo, ikoje?
Ya makampuni, uanzishaji makampuni tunafanya, lakini vile vile makampuni yakitaka kutuajiri tuwe mawakili wao wa kudumu, wanaitwa retainer lawyers au tuwe ma company secretaries. Ukiingia ukisajili kampuni BRELA, kuna sehemu unaulizwa company secretary ni nani. Makampuni mengi hayaweki, lakini tuajiri sisi ambao tutakusaidia taarifa za mwaka, tutakusaidia kuandaa mikataba, lakini tutashiriki kwenye vikao vya makampuni. Wakurugenzi wanapokaa, inatakiwa company secretary awe pale, na namna ya kuandika zile minutes zinakaa kisheria na ambazo zingine zinawasilishwa BRELA, na vile vile kushirikiana hata na wakaguzi wenu wa mahesabu ya fedha, auditors. Lakini vizuri kuwa na company lawyer ambaye atakusaidia kwenye mambo mengi sana sana, hata ikitokea kudai madeni, kesi, migogoro na watu wa kodi, leseni, mawakili wanakuwa pale. Na sisi gharama zetu utatulipa kwa mwezi au kwa mwaka, tutakubaliana. Then kazi zingine zote tunazifanya. Kwa hiyo sio na wasiwasi akifanya hii kuna kudai. Retainer lawyer mnakuwa mmekubaliana kila mwezi mnamlipa kiasi fulani. Yaani ni bima yako. Kama ambavyo una bima ya afya. Huumwi, unaumwa, ipo pale, mnadi inalipiwa. Kwa hiyo ni sawa na kuwa na retainer lawyer. Hata watu wa kawaida wanasema nina family lawyer. Familia yetu ina lawyer wetu. Jumuiya yetu fulani ina lawyer wetu. Watu fulani wana lawyer wetu. Sisi tunawakilisha hata vikundi vya watu, hata bodaboda wana wanasheria wao, ndio sisi. Kwa hiyo ina shida, hilo ni shauri tu ya kututumia.
Naam, bila shaka mmemsikia wakili msomi kabisa Alois Komba ambaye tulikuwa anazungumza hapa, lakini kikubwa tuzungumze sasa. Alois Komba, kumekuwa na sintofahamu ya barua ya kwanza. Kwanza maneno yalianza kwa msemaji wa klabu ya Yanga wakidai TFF kiasi kikubwa sana cha pesa kinachotokana na ubingwa wa CRDB Sport Federation, lakini imekuja kustua zaidi TFF walipokuja kujibu kwamba Yanga wanadaiwa, wamekatwa pesa yao ambayo wanadaiwa, lakini Yanga akarudi tena akasema hatudaiwi. Ni kama kuna vurugu hivi kati ya TFF na Yanga. Hebu tuambie picha yako unaionaje vita inayoendelea sasa hivi?
Inasikitisha kwa sababu shirikisho la soka wa mpira lina wanachama wake vikiwemo vilabu, na inatakiwa mahusiano yawe mazuri sana. Kila upande una faida kwa mwingine. Kwa hiyo ni swala ambalo limeshangaza. Klabu ya Yanga na TFF hawapo kwenye hali nzuri sana, hawaaminiani, na hii imeanzia toka nadhani hii Machi 8, ingawa huko nyuma kulikuwa na mavutano yao mengine labda ni ya ndani ya kimya kimya, lakini ya wazi kabisa ni kuanzia Machi 8, na kuonyesha kwamba sasa hivi hawapo kwenye good terms. Wanapoanza kuchimbwana mambo ambayo sisi hatukuyajua, yalikuwa ni ya kiutawala wenyewe kwa wenyewe. Yanga leo inaposema kwamba haikuwahi kupewa kwa mfano fedha za vikombe wanavyotwaa kuanzia 20, 21, 22, 23, 24, 22, 23, 23, 24, yani kama misimu minne. Na sisi tunajiuliza mbona hatukulijua hilo, lakini kwa sababu sasa kuna hii mivutano, lazima kulikuwa na makubaliano fulani wanapeana. Mwingine labda anasema hela yangu ikae kukiena hiki, au mwingine sijui walikuwa na terms gani.
Yanga wanasema walikuwa wanaandikia barua na hawawapi majibu ya kuwapa hiyo pesa.
Sasa ndio kwa maana nasema kwamba lazima kwanza kulikuwa na makubaliano fulani, alafu wadhamini wa ile mchuano tunaamini kwenye mkataba kudhamini, kufanya udhamini wa mashindano fulani ndani ya TFF, Una vipengele vinavyosema kwamba fedha utatoaje. Kama unasema fedha utaingiza kwa FA, afu FA itajua yenyewe inavyotumia kwenye mashindano, kwa sababu kwanza kuna udhamini wa kuendesha yale mashindano, lakini sisi hapa tumeguswa na hela ya zawadi ya mshindi, ambayo wengine tunasema ile hela ya zawadi ya mshindi tunadhani mshindi anapopatikana mdhamini ndio anaitoa. Sasa je, anapewa akaunti ya mshindi aingiziwe moja kwa moja au inaandikwa hundi anapewa? Kwa sababu kunakuwa na hundi ya mfano, akishashinda anapewa pale hundi ya mfano kama ni ya milioni 50 au milioni 200, 100 na kadhalika. Watu wote tunaamini ile hela inakuwa imeshatolewa pale, na wachezaji wanavyofurahi na kurukaruka pale, wanajua kwamba siku moja mbili watapata nao bonus zao pengine kutokana na hiyo hela. Lakini taarifa za sasa zinaonekana kumbe fedha ilikuwa inaingizwa kwenye account kutokana na maelezo vile ya CRDB wanasema tulitekeleza wajibu wetu unavyopaswa, ingawa nao wafafanue, lakini nao wanatakiwa kumbuke ili kulinda hadhi yao wasije wakawa sehemu ya hilo tatizo. Lakini nao wanatakiwa wao wanafuatilia mshindi kalipwa au hajalipwa, kwa sababu tunasema kisheria hata wewe CRDB utakuwa liable. Kwa hiyo kulinda brand yako na ukubwa wako wa masuala ya fedha nchini, ungetakiwa umake sure fedha pamoja na kuingia kwenye akaunti ya FA, hakikisha mshindi ameipata, kama ambavyo lile kombe anapopewa mnavyopiga nalo picha, mnavyolitumia kwenye matangazo, kwenye TV kupata mileage, basi na fedha ingepaswa ionekane imewafikia. Kwa hiyo
Ni utaratibu, pengine sio utaratibu ambao umejiwekea kwamba pesa ikiwa inatolewa lazima waifuatilie kama imewafikia. Kikubwa pengine anachokifanya ni kuwaamini TFF kwamba ikifika TFF pesa inakuwa imefika kwa wanachama wao.
nasema kwenye hilo mikataba kuna masuala ya trust. Kipengele cha trust kikiwekwa, CRDB hana haja kufuatilia, si kuna trust. Nasema tu kwa hali yetu na si tayari imejitokeza mambo kama ya uswahili uswahili hapa. Imejitokeza hapa.
Kwa hiyo hapo unaweza kusema kuna uswahili hapo.
Kuna uswahili ambao haupaswi na ambao mimi nasema level yetu tuliyofikia, nimekuwa nikisema level yetu ya soka tuliyofikia inatakiwa hata kiutawala, kiuongozi, kiudhamini iwe level ile ile.
Lakini TFF wanasema Yanga wanadaiwa na Yanga baadaye wakajibu tena kwamba hawadaiwi. Hii sio, naona kama kuna mvurugano na TFF wamewaita Yanga waende kwa ajili ya kufanya auditing ya pesa zile. Zimetumika hivi na hivi. Sasa hapo mkanganyiko unaweza ukafikiri Yanga hii taarifa imetokaje mpaka TFF wasema kwamba wao walikuwa wanadai Yanga ilikuwa nakata katika matumizi yao ya malipo, sio wachezaji wa kigeni na nini, lakini Yanga wanakataa.
Kwa nini Yanga wameraise issue sasa hivi kama miaka minne yote ilikuwepo?
Ndio hapo najiuliza kwa nini Yanga miaka yote hiyo wanasema watuma barua tu na
Ndio kwa maana nasema huu ugomvi uliotokana na mambo ya dabi unaanza kuleta mambo mengine ambayo hakustahili hata kuwepo, na si hali njema kwa mpira wetu. Na bado nasisitiza FA ndio mamlaka ya mpira.
maana TFF.
TFF ndio yenye mamlaka ya mpira. Mimi always nitakuwa naiuliza TFF, always nitaitrust TFF. Yaani mimi kama mimi ninayejua masuala ya mpira na uongozi wa mpira nitamtrust TFF. Ngawa watu wengine wa kawaida wote wataichukulia TFF kawaida, inadanganya. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. TFF inawakilisha FIFA, ndugu yangu. TFF inatunza hata fedha zinazotoka FIFA. TFF inapewa hata miradi ya FIFA, inafanyiwa auditing. Na mimi naamini ni vile vile yenyewe TFF ina internal auditors na external auditors. Ina wakaguzi wa hesabu za fedha wa ndani na wa nje, na vile vile wanawajibika hata kwenye vyombo vya fedha tulivyo navyo hapa Tanzania. Naamini hata kitengo cha fedha cha TFF ni cha watu qualified, tukianzia na Karia mwenyewe, profession yake ni accountant, professional accountant, na naamini ana CPA kwa sababu amewahi kuaminiwa na nadhani bado yumo ndani ya serikali level ya ukurugenzi wa manispaa na mashirika mengine ya fedha, yumo hata mashirika mengine ya fedha. Kwa hiyo ni kwenye masuala ya fedha, hata watu tulikuwa tunasema TFF haiwezi kuwa na matatizo ya fedha kwa sababu anayeongoza ndio taaluma yake. Kwa hiyo kama ambavyo wamesema, hebu Yanga leteni madai yenu tuangalie na sisi, na pengine kweli kuna vitu ambavyo walikubaliana vio vinamegwa megwa, lakini issue yangu, is it right TFF ihold fedha na kuanza kuzikata bila makubaliano ya mwenye fedha? Yani issue yangu, je, walikuwa na, yani bado swala hili halina uwazi.
TFF kama umesikia vizuri.
Hilo swala bado halina uwazi. Na tunasema kuna matatizo ya uongozi bora. Sasa je, ni kwa TFF au kwa Yanga? Good governance ina acquire accountability, transparency, participatory ushirikishwaji na masuala ya haki. Haya ambayo tulisema kusikilizana nini na nini ndio good governance. Lakini nimeona bado matatizo yetu kwa taasisi nyingi za Tanzania, masuala ya urasimu yapo, bureaucracy imo, hasa financial bureaucracy. Ndio nikawa najiuliza, kuna wakati nilikuwa najiuliza, hivi CAG anapitaga na TFF? CAG anakaguaga na vilabu vyetu? Au akishakagua wizara ya habari na taasisi zake haigusi hizi zingine? Kwa sababu bado tungeona ripoti ya mambo hayo. Zinakaguliwa na nani? Hii ni issue ambayo baadaye inabidi watujibu wao, watuambie kwenye masuala ya fedha.
Kuna mtu nimemsikia akisema kwamba huenda hizi pesa hizi kuna mtu pengine anazichezea, anaweza akazichukua TFF mwaka mmoja akaziweka kwenye hati fungani, baadaye akaja kuzidraw, baadaye anataka kuja kuwarudishia wenyewe, kwamba pengine kuna mchezo unachezwa wenye manufaa kwa watu wengine. Unahisi hilo linaweza likatokea kwamba kuna ujanja mwingine ukatumika kwenye hela ambazo za watu ambao inatakiwa wapewe, anatumia kwa biashara zake?
Huu mchezo hauwezi kuchezwa na Yanga na TFF. Huo mchezo hauwezi kuchezwa kati ya Yanga na TFF.
Kwa maana ya uongozi wa Yanga.
Yani uongozi wa Yanga na TFF, au mmoja kiongozi mkubwa wa Yanga na huyo kiongozi wa TFF wakakubaliana, lakini kwa kuwa wakapigana chini, mmoja akasema hapana, ngoja niilipue.
Aha.
Haiwezekani.
Kwa hiyo unasema
kwa sababu sisi, mimi ni mstaafu serikalini. Na kipindi fulani tulikuwa na fedha za budget zikiingia kwenye wizara na mashirika yake, yule katibu mkuu ndio anayewajibika kuzisimamia. Na ndio kwa maana kwenye serikali ya awamu ya tano, hii ni serikali ya awamu ya ngapi? Serikali ya awamu ya tano, yule rais alisema sasa sitaki makatibu wakuu fedha fulani ziwekwe siui kwenye fixed account au nini au nini. Fedha zote ziwekwe kwenye account fulani au ziwekwe kwenye benki fulani. Ni kipindi ambacho kweli fedha zilikuwa zinaweza kufanya hivi.
Yaani mtu anachukua pesa na anafanyia biashara zake kwenye hati fungani.
Sijui anafanyia biashara, lakini zinakaa fixed, zalio linalotokea linatumika, watu wanaendelea. Umeona? Mimi nilipokuwa kwenye taasisi moja huko serikalini, nilikuwa msimamizi wa mambo ya michezo, nilikuwa mwenyekiti wa michezo kwenye hiyo taasisi. Na tunapokuwa na ile michezo ya serikali na nani zake, bajeti yetu, mimi nilikuwa napenda kujua bajeti yangu mapema. Mkurugenzi wangu au mkuu wa idara yangu ananiambia hizo fedha itabidi tuombe hazina, lakini hazina imesema tayari zipo, zimeshatengwa, zipo kwa katibu mkuu au zipo kitengo fulani cha fedha. Sawa. Kipindi kile tuligundua kwamba fedha hazikai tu, yani wahasibu kule hazina nani wanaweza kufanya wanavyojua, lakini mwisho wa siku mafungu yenu mnapata. Lakini poingia huo mfumo wa awamu ya tano, mambo ya control number, wahasibu tena washiki fedha. Unajua kuna wakati fedha ikikamatwa hivi inaweza kafanywa lote. Mtu toka asubuhi mpaka jioni fedha yako hata ya safari allowance kwenda wapi, anakuambia utalipwa kesho bwana. Lakini katika haya masaa ameshafanya kitu fulani, ameshakopea, ameshazungusha, ameshaingizia kwenye biashara yake ya Kariakoo, ameshachukua mtu, ameshaenda China, amerudi, mambo yanaendelea. Haya yapo sana. Nazungumzia tu uzoefu ambao niliwahi kuwa nao kwenye masuala ya fedha. Sasa nazungumzia kwamba kwa miaka minne Yanga na TFF walikuwa na makubaliano gani kwa fedha ya zawadi?
Kwa fedha ya zawadi walikuwa na makubaliano gani? Je, walikuwa na makubaliano kwamba bwana, fedha hii kukitokea na kwa mfano kama ambavyo wanazungumzia TFF, kuna kulipia hati za wachezaji unaosajili au kulipia sio vitu gani, tutakata huku, na hiyo hela inahifadhiwa, bado inahifadhiwa kwenye akaunti ya TFF au inakuwaje? Mkataba wenyewe upoje? Mimi nachofahamu mkataba mkubwa ni wa TFF na CRDB au wakati ule Azam. Na fedha inatolewaje? TFF nao watatakiwa tuambie wanatoaje fedha kwa Yanga za zawadi. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu ni cha muhimu sana. Na sasa tunapoanza kuhusishwa wadau na wengine hatuelewi mambo hayo, si taaluma zetu. Kwa mfano mimi nimecomment hapa na kutoa mifano, watu wasinichukulie kwamba nafahamu sana, mimi si taaluma yangu. Watu wa fedha ndio wanaweza kutusaidia sana.
Sawa. Yeah. Ukiangalia jinsi hali ilivyo sasa hivi, kuna haja ya TFF kukaa na pesa ya mshindi kwa sababu tunaona unashika hela ya mtu ambao sio ya kwako. Kwa nini TFF wasiwaambie kwa maana CRDB mshindi anayepatikana inawezekana akawa ni Simba, Yanga, akawa Singida Black Stars, akawa Mbeya City, ameshinda muda huo wampe hela yake. Kwa nini wanakaa na hela?
Hilo ndio linatakiwa. Mbona mifano ipo wazi. Hata goli la mama hela yake mtu anashinda pale, mpiga goli mbili, Mheshimiwa Msigwa pale anatoa hela yake, wanaondoka.
Uone labda ndo wasiwasi wa wadau kwamba kwa nini ukae na hela ya mtu muda mrefu afu bado unasema na kwa sababu unadaiwa hela, manake Yanga alikuwa anaenda kukopa hela yake mwenyewe TFF wakati atakiwa iwe kwenye akaunti yake.
Maelezo haya hata mimi sijayafurahia ambayo TFF imeyasema kwamba kulikuwa na fedha na nini, sijafurahia kwa sababu inaonyesha kitu fulani, na ndio kwa maana nikasema hiyo nayo ni kashfa, na TFF wanapatwa kujiclear bado. They have to clear themselves.
Yani TFF umeiona haijajitosheleza.
Bado hawajajiclear. Hata watu wataalamu wa masuala ya fedha watasema bado hawajajiclear. Ndio kwa maana hapa inapaswa kuingia na mambo ya auditing na yanataka kuingia masuala ya mikataba yenyewe inasemaje, zawadi inatakiwa itoleweje. Watu tunajua kwamba hela ya uendeshaji sawa, lakini siku ya zawadi unapotuonyesha ile hundi ya mfano au ile cheki ya mfano, tunaamini na kuna bahasha au kuna fedha imeshaingizwa kwenye account ya mshindi.
CRDB Sport Federation ndio wadhamini wa mashindano haya. Watakuwa comfortable kuendelea na hii, inaonekana kama inawachafua.
Ndio kwa maana nimesema CRDB hili nalo wawe makini sana, brand yao ni kubwa sana. Na mimi ni benki yangu sana hii. Kwa hiyo na tunafahamu CRDB ilivyojengwa na ilivyo makini. Wajitahidi kuwa na kitengo maalum cha kumonita masuala ya mashindano, lakini waangalie kama kweli fedha yao toka wao walipodhamini haijawafikia washindi moja kwa moja, nao watakuwa wanachafuliwa. Ingawa wamejiclear kwa kusema pesa yetu tulifuata utaratibu uliotakiwa. Utaratibu gani? Mkataba wenyewe unasemaje? Je, fedha mshindi anapata ushindi pamoja na kikombe, fedha alilipwaje? Mnapaswa kujua. Wanapaswa kujua. Hata wanasheria wa CRDB ambao wengi ni maswaibu wangu na wajua, wengine walikuwa hata vijana wangu niwafundisha sheria. Wanapaswa kujaribu kuwaona wale upande wa social responsibility na masuala ya branding ya CRDB.
Kuna sehemu wanasema kama ukiona kilemba kimechafuka, sijui kanzu itakuwa katika hali gani. Kama Yanga ambao ni sehemu kubwa sana. Naamini kwenye bajeti ile ya CRDB katika mchezo huo inawezekana ina mgawanyiko wa vitu vingi sana, mpaka waandishi wa habari humo ndani inawezekana kawemo. Unafikiri inawezekana wafikia hiyo pesa kama inafika kwenye makao makuu, alafu bado kwa timu kama Yanga inashindwa kuwafikia?
Ndio kwa maana nasema kwamba fedha ya udhamini kuanzia sasa hivi ni vizuri ikawa na uwazi wa matumizi yake.
Sawa, kuna vipengele vya mambo ya confidentiality na usiri, lakini kuna mambo mengine yanahitaji usiri. Mbona sasa matokeo yake yanatoka? Matokeo yake mbona watu wamelipua? Kwa hiyo kuna haja ya wakati fulani hata CRDB yenyewe kusema si kwenye mkataba huu tunadhamini wachezaji, kambi zao, nini nini, hata masuala ya media kama yapo na mafungu yake ni haya. Ile budget lazima ina mgawanyiko, nayo iwe wazi, itatusaidia monitoring, sio wao tu, hata wale wanaonufaika nayo itasaidia sana. Ni swala ambalo kwa sababu limekaa tripartite, lina utatu. Timu zile zote zinashiriki, TFF, CRDB. Mwishoni hapa ndiye akitokea bingwa inaonekana kama ni yule bingwa CRDB na TFF, lakini mwanzo kabla ya kombe kuna timu zinazoanza mpaka level ya chini sana zinanufaika na zile fedha. Fikiria yule tu anayekuwa mchezaji bora kwa kila mechi anapata ile 500,000 ananufaika. Je, ile nayo si ipo kwenye mkataba na makubaliano? Nayo inapaswa kuwa wazi. Na hii TFF wayo makini, wadhamini wasije wakaanza kuona wadhamini wengi sana, hasa taasisi kubwa na hasa hizi za fedha zinataka kuwa na jina jema.
Kwa hiyo TFF waangalie wadhamini sio akakimbia.
Ya, hilo nalo ni muhimu sana. Sio tu hiyo Federation Cup, hata ligi kuu. Watu wanaweza kaanza kuchokonoa sasa hivi, je, zawadi za NBC, Premier League na washindi, je, zinatolewa wakati wake na hii mikataba yake ipoje? Na tukumbuke kwamba nadhani katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ligi kuu ya Tanzania na hizo zingine zina udhamini mnono sana kuliko hata nchi zingine zinazotuzunguka.
Basi Alois Komba, mimi nikushukuru sana kwa sababu umetupa madini mengi sana.
Na shukurani sana kwangu na pamoja na watazamaji na wasikilizaji, tutaendelea kuelimishana na kupeana taarifa au kutoa maoni yale ambayo na sisi wengine tuna haki ya kuyasemea.
Basi nikushukuru sana bwana. Hii ni Like Media na ulikuwa unafuatilia hapa moja kwa moja nikiwa maeneo ya Haki Kwanza Advocates, maeneo ya Magomeni Mapipa, upande wako wa kushoto kama unaelekea Kariakoo. Fika hapa, pata msaada wako wa kisheria, maisha yaendelee. Huyo ndo Alois Komba.